Majira ya asubuhi saa 3 alifika fundi na kuanza kuchukua vipimo, lakini ilipofika majira ya saa 6 mbao zilishuka na kazi ikaanza. Kwa hiyo mafundi wanatarajia ndani ya hizi siku 2 watakuwa wameshamaliza kupiga kuwezeka kupiga paa, alafu bati zifuate. Kwa hiyo kazi inakwenda vizuri sana.
Kwa vitu alivyoahidi MNEC ni nini na nini?
Vitu walivyoahidi MNEC ni kukamilisha ujenzi wa vibanda vya biashara katika ofisi ya kata.
Ah, ofisi ya kata. Kwa hiyo ambacho ameshatoa nini na nini?
Mpaka dakika hii ameshatoa tayari kwa upande wa hili jengo, ameshaleta mafundi na ameshaleta mbao za kutosha. Tunatarajia bati zitafuata, lakini pia kwa hili hilo tu, pia aliahidi kutupatia saruji mifuko 200.
Mifuko 200 ya saruji.
Ya saruji, na alituambia tendo kuchukua, lakini kwa vile sisi hatuna store ya kutosha, tumechukua mifuko ya kuanzia mifuko 50 na tayari iko site na kazi kule inafanyika.
Ah, okay. Samahani, ningependa kujua jina lako.
Naitwa Davis Swebe, mtendaji wa kata ya Kihesa.
Ah, ndio mtendaji wa kata ya Kihesa.
Ndio.
Ah, asante sana.
Asante.
Greda, barabara umesema. Aliahidi barabara kwa greda, kugrade.
Ni kweli?
Mafifi.
Hiyo ilikuwa ahadi ya diwani, na jana baada ya kikao tulifanya ziara kwenye mtaa Mafifi, Mwenge na Semtema. Kitu ambacho tumekibaini kule, sehemu kubwa pia inahitajika kifusi na karavati. Sasa tumesema kwanza greda kwanza lisije kwanza kwa haraka ili tupate kwanza karavati za kutosha na vifusi, alafu ndo greda iweze kufika.
Unawaambiaje wananchi wa Kihesa?
Wananchi wa Kihesa kweli waamini ile kauli ya diwani walisema Kihesa mpya, diwani mpya, maendeleo yanakuja kwa kasi isiyotarajiwa. Kwa hiyo watarajie ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kutoka kwa MNEC wetu wa mkoa wa Iringa, watarajie maendeleo ya kwenda mbele kwa kasi kubwa sana.
Okay, basi tunakutakia kila la heri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa.